Na Mkalaboko hapa, mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri baba. Tuko vizuri sana.
Bwana, ndani ya Kishamba Media tuko na bonge moja la exclusive interview. Tuko kwenye kipindi cha usajili, kipindi cha tumbo joto, kipindi cha ubongo kuzunguka, kipindi cha bando kuisha. Kwako wewe ni kitu gani kati ya hivyo unakuwa navyo bize sana, kumaliza bando ama kuchemsha ubongo?
Mimi napenda kuchemsha ubongo wakati huo nikiwa natumia bando, sababu utachemsha ubongo ukiwa unaangalia vitu tofauti tofauti, kujua hiki unakitafakari vipi na kile unakifikiriaje.
Okay.
Ndio vitu ambavyo navitumia kwa pamoja.
Bwana, tupo kwenye kipindi cha usajili. So far mpaka sasa hivi toka dirisha lifunguliwe kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania, kuna usajili wote ambao umekushangaza, umekustua hivi, umeamka asubuhi, huyu naye kaenda huku? Kuna sehemu ambayo kushangaza labda?
Upo usajili ambao umenishangaza, hususan usajili wa Zimbwe kwenda Young Africans, kwa maana sikutegemea kwa haraka kama Simba wangeachana kiwepesi vile na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini sikutegemea kwa haraka kama Yanga wangemtaka Zimbwe vile ambavyo wamempata. Kwa nini? Mohamed Hussein ile ni penseli ambayo inakwenda kuchongwa Yanga. Kwa maana uwezo wake ni fullback anaye perform sana, ni fullback mwenye rekodi ya pekee katika nchi, beki bora kabisa msimu mmoja uliopita alitajwa kwenye ligi yetu. Ni mlinzi ambaye amekuwa na mchango mzuri Simba Sports Club, na mimi mara nyingi nishawahi kusema kwamba ni anguko Simba kuendelea kumtegemea Mohamed Hussein na Kapombe. Haina maana eti hawana kiwango, maana yake wameshindwa kupata watu mbadala dhidi yao. Tafsiri yake katika jicho lao la usajili miaka yote hii, quality nje ya wale hawana tena, maana yake wale ndio wachezaji wenye quality kubwa. Sasa kumpoteza mchezaji wa kaliba hii kwenda upande kama wa Young Africans, maana yake Simba wana deni la kuziba deni. Simba kumpoteza Mohamed Hussein wana deni la kuziba deni, kupata mchezaji sahihi kwenye nafasi. Simba alikuwa anasema mahala kwamba ukitazama safu yao ya ulinzi ni kama mbu wa bafuni, ukiingia tu huyo wameondoka. Kwa maana ukiexpose tu, maana ukipiga pressure tu unakuta unawapa shida wale back four wao, kwa maana kuwahami. Matokeo yake walikuwa wanaonekana wanafanya makosa sana, sasa kupigwa pasi za kupenyeza, pasi za mbele kama deep penetration passes, underlap passes, hata wanapokuwa wanafanywa zile frontline pressure. Kwa nini? Kwa sababu double teaming style yao ya kucheza ilikuwa haiwezi kuziba makosa ya Mohamed Hussein na Kapombe, haswa kwenye zile mechi za pressure. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanaona kama mabeki wa kawaida, lakini hapana, timu inamsaidia mchezaji wanapocheza kama kikundi kiwanjani. Timu inamsaidia mchezaji anapocheza yeye binafsi kiwanjani. Timu inamsaidia mchezaji kama wanacheza timu nzima kiwanjani. Kwa makosa ya mchezaji mmoja usiyadetermine kwake peke yake. Tathmini timu imechezaje kuzalisha hilo kosa. Mohamed Hussein Young Africans anaenda kuchongwa upya. Hutoona makosa yake kwa sababu ya nidhamu ya kucheza Young Africans kilinzi inaweza ikaziba magepu ya Mohamed Hussein. Pressing speed, game pressing speed of the ball, uwezo wa kunyang'anya mipira, uwezo wa kutafuta mipira wanapokuwa hawana mpira Young Africans, na namna ya kuwazuia wapinzani kucheza, pressing yao, shinikizo wanaopa wapinzani, unaweza kukuta Mohamed Hussein asionekane kwenye makosa makubwa. Sasa tukamuona anavyo overload kwenda kusaidia timu kushambulia zaidi, na tukaona namna ambavyo watu wanafanya coverage, recovery au wanafanya replacement kwenye zile nafasi anazoacha, kucover space zake. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza namna hiyo. Lakini hiyo itakwenda kutokana na aina ya timu anakwenda kuchezea. Ni usajili ambao kidogo uliniumiza kwa sababu Mohamed Hussein bado ana pace, ana power, ana creativity, vitu ambavyo yuko navyo.
Okay. Kwa aina ya kikosi ambacho Young Africans wamemaliza nacho msimu na kilichopo sasa hivi, unafikiri Young Africans wametumia miemko kwa sababu ya Usimba na Uyanga kumtaka Mohamed Hussein, ama Mohamed Hussein anaenda kufiti kwenye kile kikosi ambacho Young Africans yupo nacho?
Mohamed Hussein ana nafasi kwenye kikosi cha Yanga hata kama hatapata muda mwingi wa kucheza, lakini kwa uwezo wake naona bado anayo nafasi. Sababu Mohamed Hussein kwa Yanga wamepata faida mbili. Kwanza, faida ya kikodi. Usajili kiwango cha mchezaji wa daraja la Afrika kama Mohamed Hussein, huwezi kulipa ICT, huwezi kulipa working permit na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mchezaji mzawa wa ndani mwenye ubora wa Afrika. Kwa hiyo ni kurahisisha gharama. Na ndio maana Young Africans wameliangalia, kwa sababu angekuwa mchezaji wa kigeni umsafirishe, umlete hapa mpambane. Lakini pia faida nyingine ni experience yake. Experience wise, international experience wise. Ana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Ni eneo pia ambalo nalitazama. Kwa hivyo.
Okay. Sawa. Bwana, bado kwenye hicho hicho kikosi cha Young Africans watu wanajiuliza vitu vingi sana. Kwa nini wanasubiria timu kubwa kama Simba ama timu zingine Afrika kubwa zenye ranki kubwa pale CAF pale mpaka waache wachezaji ndio wao wasajili? Kwa nini wamekuwa na hii tabia? Ushawahi kujiuliza kwa nini washakuwa na hii tabia ya kusajili hao? Mimi naweza nikasema nikatumia tu lugha rahisi tu, maveterani.
Uwezo wetu wa kifedha.
Ni mdogo wa kusajili wachezaji ambao wako kwenye ushindani. Uwezo wetu wa kifedha ni mdogo kusajili wachezaji ambao wako kwenye ubora sana. Ndio maana tunajaribu kupata wachezaji ambao kandarasi zake zinafika mwisho. Lakini tungekuwa tuna hiyo quality bora, ungeona watu wanamtaka kama yule Kamara wa Rais Barakani, lakini una uwezo wa kumsajili mchezaji wa bilioni 6 7 hapa. Maana bajeti ya kikosi kizima cha Yanga msimu uliopita ni bilioni 3.5. Yaani yule Alende yule wa Mamelodi anatuzidi Yanga.
Okay.
Alende wa Mamelodi anatuzidi Simba bajeti ya timu nzima. Alende wa Mamelodi anatuzidi Azam bajeti ya timu nzima. Mchezaji haiwezekani.
Mmoja.
Haiwezekani. Kwa hivyo ni malisho ya timu zetu kuwa ndogo kifedha. Kwa kama anatuzidi Yanga, anatuzidi Simba, anatuzidi Azam, unategemea nini?
Bana, anakwama wapi mnyama kuto kuwabakiza wachezaji wake ambao wamekaa nao muda mrefu, kwa sababu priority ya kwanza mchezaji anatoa kwenye timu ambayo yuko nayo. Simba anakwama wapi? Anakwama pia kwenye uwezo wa kifedha ama kuna ndani watu wana 10% zao wanazozihitaji kwenye dirisha hili la usajili?
Simba wanakwama kwenye mipango na usimamizi wa maamuzi ya mikakati ya timu kwa msimu. Kwa mfano sasa hivi Mohamed Hussein alikuwa amesusa kutoa fedha kabisa kabisa. Na ndio unaona kina Mohamed Hussein wanaondoka kwa sababu ndani kulikuwa kuna msuso, yeye anataka wakae pamoja wasajili madeni anayodai ya bilioni 67. Ngoja Mohamed Hussein kashtuka pale. Inasemekana kama kuna watu wanatafuta waichukue ile timu. Na yeye lazima aonyeshe thamani yake kama hata mkija mkumbuke na mimi nina hela zangu nimewekeza hapa. Ndio maana unaona ile taarifa yake kwa umma Mohamed Dewji. Ndio maana unaona taarifa yake kwa umma ya Mo ilikuwa imejikita kwenye swala nzima ya thamani ya timu aliyowekeza. Sasa wakati mgogoro unaendelea, fedha hazijatoka, sidhani kama ingekuwa nafasi ya kulipa watu wengine baada ya kumaliza mgogoro. Lakini kwa taarifa nilizonazo wameanza kusajili taratibu taratibu.
Okay.
Sasa hivi usajili wa Simba ni kama tambiko, unafanywa kimya kimya. Usajili wa Simba kama tambiko unafanywa kimya kimya kwa sababu baada ya wale wachezaji wakubwa kuhusishwa nao wengi wamechukuliwa, sasa hivi wanaanza kuangalia wanafanyaje, kwa sababu wachezaji wakubwa walikuwa wanataka ushindani sokoni. Kwa sasa hivi wanaendelea kufanya usajili kama tambiko kimya kimya.
Okay.
Kwa hiyo tutasubiri matokeo ya tambiko lao la usajili, ndicho ambacho tutakisubiri, kwa sababu kiuwekezaji hakuwekeza bana.
Unahisi atakuwa na kikosi chenye kipimo sahihi kwa timu zote zilizobakia ikiwemo mtani wake Yanga msimu huu ujao?
Tatizo la Simba kikosi chao kama pingili za mgongo zilizosagika. Kila mwaka wanabadilisha wachezaji. Kila mwaka wanalaza kikosi chini. Hiyo kishasagika pingili za mgongo unalala chini. Maana kitandani godoro na kuumiza. Kwa wao na kwamba pingili za mgongo zilizosagika wanaanza upya. Wanaanza upya kila mwaka. Wanaanza upya kila mwaka. Kwa hiyo ndio tatizo ambalo naliona kwenye kikosi cha Simba, ndio tatizo ambalo naliona wao linawapa hukumu. Kwa hicho ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Sawa. Bana, tumalize na sajili ambayo inahusishwa sasa hivi. Elie Mpanzu inaonekana kama anapigiwa chapuo hivi kuingia Young Africans. Pengine ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kuhimili mikiki mikiki ya Young Africans kwa aina ya wachezaji walionao hususan kwenye nafasi yake.
Elie kama anapata nafasi kucheza Young Africans sio mchezaji mbaya. Mchezaji mzuri na anaweza akapambana kupata nafasi. Mchezaji mwenye nguvu, kasi, ana ubunifu, anapata kucheza nafasi. Lakini kwa namna ninavyomtazama na Simba na wao pia imekuwa ni timu ambayo inafahamu mchezaji mzuri kama Elie, haiwezi kuwa kazi rahisi kuondoka kwake. Lakini nadhani shida ilikuwa ni aina ya mkataba wa Elie Mpanzu na Simba. Mkataba wa Mpanzu na Simba ni mshale kwenye utosi. Maana unatoa nafasi Mpanzu kuondoka kwa sababu ndani kuna kipengele kilichokuwa kinamruhusu anaweza akanunua mkataba wake.
Okay.
Na ndio eneo ambalo lilikuwa linamfanya aanze kushawishi hilo. Sasa ukisikia anahusishwa sehemu yoyote kwa sababu ya kipengele hicho, kama akiondoka basi anaweza kaenda kacheza klabu nyingine yote. Lakini mimi nadhani si mchezaji ambaye hafai kucheza timu yote nzuri. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Jana nilipita kwenye mitandao ya kijamii huko nikakutana na posti moja, mtu anasema kwamba Engineer Hersi akienda Yanga, akienda Simba msimu huu, basi tegemea msimu ujao Simba Sports Club anaweza kunyakua ubingwa wa kombe lolote, iwe FA ama ligi kuu. Ni sahihi?
Hersi ni kama Adolf Hitler. Hersi anafanya wanasema coffee cup decision. Yeye maamuzi yake akishika kikombe cha kahawa tu haulizi mara mbili. Kwa hiyo si mtu ana urasimu kwenye maamuzi. Ni mtu mtulivu sana kwa sababu Hersi ni mwanasayansi yule, engineer yule. Sio mtu wa sanaa. Anapenda sana michakato.
Okay.
Anapenda kufikiri kwa usahihi.
Kwani kuna mtu anapenda sana?
Anapenda kanuni, anapenda utaratibu, hapendi kona kona. Ndio maana wakiferi wanaweka bayana, wakifanikiwa Young Africans wanaweka bayana. Kwa sababu kuwa na mtu wa kaliba yake, mhandisi. Sasa Wanaosema hivyo wanamaanisha kwamba akienda pale ataangalia msingi halisi wa kujenga timu, sio kutaka kujenga timu kisanaa sanaa. Timu ya mpira wa miguu lazima usajili wachezaji kwa muundo wa performance na mashindano mnaoshiriki na uwezo wa timu kucheza. Hamwezi kuwa mnasajili wachezaji kwa sababu wamepatikana, sio kwa sababu mnawahitaji kwenye timu kwa ushindani uliokuwepo. Hilo ndio eneo ambalo watu wanadhani akienda pale. Na tumesibidhirisha katika kipindi chake cha uongozi, hayo ndio mambo ambayo kayatanabaisha Hersi Ali Said.
Okay. Mimi nilivyokuuliza mwanzo swali langu la kwanza lile kwamba kitu gani kimekushangaza kwenye dirisha hili la usajili, mimi nikajua kwamba utaniambia Simba Sports Club kuachana na wachezaji wao muhimu kama kina Okejepha, kina Fernandes Mavambo, kina Aishi Manula. Hilo lilikwepa hilo au ulipitiwa kwenye hicho?
Hapana, sio wachezaji muhimu. Wale sio wachezaji muhimu. Ni wachezaji waliofeli. Simba imeachana na wachezaji waliofeli. Okejepha wewe amefanya nini msimu uliopita? Tusiwalaumu Simba. Debora Fernandes ndio kafanya asajiliwe Kagoma. Utawalaumu vipi Simba?
Okay.
Mavambo ndio kafanya asajiliwe Kagoma. Utawalaumu vipi Simba?
Vyuma vimeondoka kina Fabrice Ngoma kaka.
Fabrice Ngoma aliondoka mwenyewe, nafikiri kulikuwa ni mahusiano na Simba nilikuwa imefika mwisho. Hakuondoka kwa sababu Ngoma aliondoka mapema kwa sababu hakuwa na dalili ya kuonyesha mkataba mwingine kwa sababu kulikuwa na mvutano.
Ila kupaswa kuondoka.
Lakini Valentino Nouma akashindwa kucheza mbele ya Mohamed Hussein. Unawalaumu vipi Simba kumwacha? Wakulaumiwa Simba ni wale wasajili hao wachezaji. Wale wasajili wachezaji wanawajua. Maana Simba walisajili wachezaji wao kama tambiko, wasubiri maajabu. Ndio maana kasema usajili wa Simba ni kama tambiko. Ni matokeo yake ndio haya. Maajabu yasipotokea mnaanza upya. Kwa hiyo ndio eneo ambalo nimelitazama kwa Simba.
Okay. Bana, shukrani sana.
Asante sana sasa.
Au una nafasi ya kutaka kumshauri Mohamed Dewji au Murtaza Mangungu?
Mohamed Dewji na Simba hapana, Simba warudi kwenye msingi, waangalie timu yao ina shida gani, waboreshe timu.
Sio kama Mangungu ale madini kwa engineer.
Wakae, waboreshe timu yao, waboreshe timu yao, waboreshe timu yao.